Chakula kiganjani mwako. Chakula kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha. Baada ya msimu wa kwanza na wa pili, sasa ni msimu wa tatu. Ndiyo, ni msimu wa tatu wa Spiritual Camp, kambi maalum ya kiroho inayokusanya wana wa Mungu kutoka maeneo mbalimbali kuja kumsifu Mungu, kujifunza neno pamoja na kufanya maombi. Spiritual Camp Season 3 itafanyika tarehe 1 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2024 katika bustani ya maombi itwayo Gethsemane Garden, Kigamboni, Dar es Salaam. Watumishi wa Mungu Mwalimu Mussa Mussa, Joel Nanauka, Anointed Room Ministry, Mwalimu Emilian Katubayemo, Mwalimu James Camera, Mwalimu Emmanuel Shemdoe, Mwalimu Ezekiel Malando, Mwalimu Baraka Benjamin, Mwalimu Benjamin Abel na wengine wengi watatufundisha na kutuongoza katika maombi. Njoo wewe na wapendwa wengine ili tupone, tuhuishwe na tufunguliwe, huku tukikomboa uchumi, hatma na familia. Ada ya ushiriki ni shilingi 50,000 tu, ambayo itajumuisha chakula na malazi kwa siku zote tatu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0764 444 900. Watu wote mnakaribishwa.
Okay. Tumekuwa na ujumbe wa baraka ambao Bwana amekuwa akitutafakarisha hapa, mimi pamoja na wewe tumejifunza mambo kadha wa kadha. Na ujumbe wetu ulihusu vita ya mpanzi, vita ya mpanzi.
Anasema tazama, sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Alafu baadaye akafafanua akasema mpanzi hulipanda neno. Mpanzi hulipanda neno. Mpanzi hulipanda neno. Na tukaona neno la Mungu ni mawazo ya Mungu, na mawazo ya Mungu yanaweza yakapandwa na yakavaa mwili yakawa halisi. Vile tu maandiko yanasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona na utukufu wake. Kwa hiyo neno au mawazo ya Mungu yanaweza yakavikwa mwili yakawa halisi kabisa. Na tukaona ya kwamba na sisi kwenye mioyo yetu kuna mawazo makubwa ya Mungu ambayo ametuwekea, mawazo ya kugusa ulimwengu, mawazo ya kufikia ulimwengu, mawazo ya kuifikia dunia ni makubwa sana, ameyaweka ndani ya mioyo yetu, na lazima tupate nafasi ya kuyapanda, kuyaasisi, kuyaanzisha ili baadaye yawe halisi, yakae kwetu, yavae mwili na tuone utukufu wake. Mawazo ambayo hayajavaa mwili, hayajawa halisi, huwa ni hadithi. Kwa hiyo lazima tupate nafasi ya kuyavika mwili, kuyapanda ili yawe halisi. Na tukaona vita ambazo watu wanakutana nazo, kwa nini watu hawapandi, lakini pia wakipanda kwa nini vitu havitokei. Na jana tukaona kuhusu vita ya upepo, vita ya upepo tukatazama mambo mengi sana jana, na tukaona jinsi ambavyo asili ya mbegu inafichwa. Asili ya mbegu ni kufichwa. Kuna zile mbegu ambazo zilidondoka njiani kwa sababu zilikuwa zinaonekana, zinafikika, wakaja wale ndege wakazichukua. Na jana pia tukaona pia kwa habari ya vita ya ndege, tukaona jinsi ambavyo ni muhimu sana mbegu yako ama wazo lako uliatamia na kulitunza ili ndege wasije wakalifikia. Na tukaona lazima mawazo ulionayo, maono ulionayo uyaombee kwenye ulimwengu wa roho, uyafunike ili yapate nafasi ya kuwa salama. Maana adui au ndege huwa wana uwezo wa kuja kuchukua ile mbegu na wakaitumia wao wenyewe, wakafaidika wao wenyewe. Na tukaona jana ambavyo mtunga Zaburi anasema wamelima kwa mgongo wangu. Watu wanaweza wakalima kwa mgongo wako kabisa. Yaani na wewe upo upo unashangaa, una habari, wanaamua kulima kwenye mgongo wako na wanavuna kwenye mgongo wako, na wewe unakuwa hauna habari kabisa. Unaenda unazungumza na mtu, unamshirikisha, unampa wazo la biashara fulani, kesho hiyo biashara yeye ameshaifanya, ameshasimamisha, kitu kimekaa hapo, kiko vizuri. Na watu wengi wamelimia kwenye migongo yetu na wala tunakuwa hatuna habari kabisa. Rafiki yako unayempenda, ila tumekalia kumuita mtumishi, mtumishi, kaka mtumishi, kaka kaka. Kwa hiyo mwisho wa siku neno unamtambulisha kwa rafiki yako mwingine, baada ya miezi mitatu wanatangaza ndoa na wanafunga ndoa, wewe unabaki unamshukuru Bwana. Hawa watu wanakuwa wamelima kwenye mgongo wako. Tukaona jinsi ambavyo alisema Samson kwamba kama msingelilima kwa mtamba wangu, msingelitangua kitendawili hiki. Tukaona mambo mengi na nikakupa assignment ya kwenda kuomba. Naamini umeomba, si ndio eh? Aya, ndio hivyo, ndio wanafunzi wetu wa kuanzia mashuleni, yani wanafunzi wako ukitoa assignment hawafanyi kabisa. Yani ukitoa kazi hawafanyi kabisa yani. Ila siku hizi wanaomba wakipewa kazi wasaidiwe na wazazi. Na mzazi ulisoma Kiswahili kama mimi, mtoto anakuletea homework ya logarithm, unabaki una manga manga tu kuitafuta x ni kazi kweli kweli. Okay. Leo tuangalie vita nyingine, alafu baadaye tuombe au tutaongeza na vita nyingine ya pili, alafu tumshukuru Bwana. Amen. Alafu nitakupa assignment ukafanyie nyumbani. Nataka tuzungumze kuhusu vita ya jua. Vita ya jua. Tunapotafakari kuhusu vita ya mpanzi, kuna vita inaitwa ni vita ya jua. Kimsingi jua, kuna jua la haki na jua ambalo sio la haki, jua la uovu. Jua la haki ni Kristo Yesu, na hili likiangaza mtu huwa anashangilia kama ndama. Ndivyo maandiko yanavyosema, anarukaruka kama ndama, kwa sababu tu jua la haki limemwangazia. Lakini kuna jua la uovu au jua la uovu, au tunaweza kusema shetani ama adui ama chochote kile kibaya, ni jua la uovu. Hiki kikiangaza mtu anapata shida kidogo, na tutaangalia hapa kuhusu vita hii ya jua na mlengo wake haswa ni nini na namna ambavyo unaweza ukapata nafasi ya kuomba. Kile kitabu chetu cha Marko sura ile ya 4 na ule mstari wa 5 na wa 6, na ule mstari wa 5 na wa 6. Kuna mbegu ambazo zilianguka mahali fulani na anapataja hapa. Anasema nyingine ikaanguka penye mwamba, nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Nilikuonyesha jana mahali ambapo mbegu inaanguka sio shida sana. Hata kuna zile ambazo zilianguka kwenye njia. Kuanguka kwenye njia sio issue, kwa sababu zinaweza zikaota hata kama zipo kwenye njia. Ila issue inakuja ndege wa angani wataziona, watazila. Na hapa mbegu ikaanguka kwenye mwamba, mahali ambapo hapana udongo, udongo uliopo ni haba, lakini cha ajabu ziliota. Kwa issue mahali ambapo mbegu inaanguka sio issue sana, ni issue ila sio issue sana, kwa sababu hata kama ni kwenye njia inaweza ikaota, hata kama ni kwenye mwamba inaweza ikaota. Na hii utaona ya kwamba hii mbegu ilianguka kwenye mwamba, mahali ambapo pana uhaba wa udongo, ikaanguka hapo, ikapandwa mahali ambapo soko lake sio kubwa kihivyo, lakini itaota. Halo? Okay, na hii mbegu pia iliota. Ule mstari wa 6 Biblia inasema ya kwamba hata jua lilipozuka iliungua. Sasa issue, vita inakuja jua linapokuja. Hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Utaona ya kwamba jua limekuja. Hata mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri, pia jua linaweza likaja. Hata mbegu iliyoanguka njiani, jua linaweza likaja. Nachotaka uone hapa, jua lilipokuja, yale majani yalinyauka, yale majani yaliungua. Lakini kwa sababu ile mbegu au ule mmea ambao umeanza kuota unakuwa hauna mizizi mirefu, mizizi yake inakuwa sio imara, basi ile mbegu ama ule mmea unanyauka. Sasa kwenye mafafanuzi Yesu anasema hivi, anasema kadhalika na hawa ndio wapandao kwenye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Umepata wazo la kuanzisha biashara fulani, na ukaanza kuianzisha ile biashara, ukaanza kuasisi. Ulipoanza kuanza ile biashara, lakini changamoto ikaja, ukakosa msingi mzuri. Wakati unafanya ile biashara ukawa hauna msingi mzuri. Wakati unaanza kujenga nyumba yako ukawa hauna mizizi, hauna msingi mzuri. Ikitokea baadaye dhiki, ikitokea baadaye udhia, kwa sababu hauna msingi mzuri, ile biashara inapotea, ile kampuni inapotea, ile taasisi inapotea. Watu wengi wanaasisi familia, wanaanzisha familia, lakini kwa namna ambavyo familia walivyoianzisha hawakuwa na mizizi. Ikitokea dhiki, ikitokea changamoto, hiyo familia inayeyuka, hiyo ndoa inanyauka kabisa. Unaanza familia, unaanzisha ndoa kwa msingi upi?
Kwa mzizi upi? Manake msingi wako ndio utaamua utaenda mpaka wapi. Kuhusu jua lipo, haleluya. Kuhusu changamoto zipo, ila ili uendelee kuwepo kwenye biashara, uendelee kuwepo kwenye siasa, uendelee kuwepo kwenye hiyo career yako ambayo umeianzisha, jambo ambalo umelianzisha, itategemea msingi, mizizi. Kuna watu unakuta wanaanzisha familia ya ndoa kabisa, utakuta harusi ni ya milioni 45, lakini siku ile ya ibada sadaka wanaoenda kutoa kwenye bahasha wameweka 50,000 50. Bwana mnatia huzuni. Kwa hiyo yani kwa haraka haraka, msingi wa ile ndoa ni harusi, ni chereko, ni burudani, ndio msingi wake. Haleluya, ndio msingi wake. Kwa hiyo pakitokea dhiki, pakitokea changamoto, kuna vitu havijakaa sawa sawa, kuna vitu vinaanza kuperea, biashara haziendi vizuri, lazima hiyo ndoa itavunjika. Kwa sababu gani? Msingi wake sio Kristo, msingi wake ni burudani, ni harusi. Kwa kwenye maisha ni muhimu sana unapoanza jambo, msingi wake uwe imara. Haleluya. Na lazima utunze ule msingi. Kama utaanza jambo litaenda vizuri na msingi wake ilikuwa ni zaka, fungu la 10, baadaye ukisha biashara ikimachua, ikienda ikienda, ule msingi ukauacha, jua likipiga vitayeyuka. Utakuta watu wahubiri, anakuwa anahubiri vizuri, ana upako, ana mafunuo mengi. Unakuta msingi wake ulikuwa ni kitu fulani. Alikuwa anaomba, alikuwa anafunga, alikuwa anasoma neno, lakini kwa sababu amepata jina, anaweza hata akiongea chochote watu wanafurahia na wanabarikiwa. Baada ya muda fulani mafunuo yanakata, baada ya muda fulani upako unakata. Akija kuhubiri utasikia kama nilivyosema jana, kama nilivyosema jana, kama nilivyosema jana, kama nilivyosema jana, jana tulikuwepo, sema leo tupe cha. Kwa nini? Ule msingi wake ambao alikuwa nao mwanzo ulikuwa vizuri. Kwa hiyo ikitokea changamoto, ikitokea upepo, vurugu hapa nyingi, ikitokea dhiki na udhia, huyu mtu atajeyuka, utumishi wake utapotea. Kwa sababu gani? Msingi wake hakuutunza, msingi wake hakuulinda. Na tu niseme hapa, kama ni dada uko hapa, uko kwenye ndoa, uliolewa kwa sababu ya uzuri wako na muonekano wako, yaani huyo mume wako alikuwa kwa sababu wewe ni mzuri, una shape yako. Mimi nikushauri tu kibinadamu, sio kwa neno la Bwana, kibinadamu, hakikisha unatunza. Siku uzuri wako ukipotea, ukianza kupata makunyanzi, siku ukianza kubadilika, ukazaa watoto watatu hivyo, yani hivyo ikatokea hivyo, Kwa pia lazima ujue huyu mtu ananioa, msingi wetu hasa ni nini? Ni nini hasa ambacho kwake ya. Lakini kuna watu ambao msingi wao ni upendo, yani anakupenda tu hivyo hivyo, yani anakupenda kutokea mbinguni. Haleluya. Hata iweje atakupenda tu bado. Haleluya. Na kama ni mkaka, kuna mdada amekuja, msingi wake ni shekeri, ameona noti, ameona hela kwako, siku zikiisha hata ataondoka. Kwa hiyo kwa nini vitu tunaanza na vinayeyuka baadaye? Ni kweli jua lipo, jua lipo, ni kweli. Vurugu zipo, dhiki zipo, udhia upo. Kitakachotuokoa ni mizizi. Halo. Okay, tunapozungumzia jua hapa ameeleza vizuri kuhusu jua. Amesema dhiki inapotokea, dhiki. Kuna dhiki na kuna udhia. Dhiki ni kitu kinachotokea kwa mtu mwenyewe, wakati mwingine bila msukumo wa nje. Kwa mfano, kukosa chakula ni dhiki, inaitwa dhiki, ni dhiki. Kwa mfano, ni ugonjwa ambao umetokea tu ndani ya mwili wako, haujarogwa na mtu, ni nini? Ni dhiki. Lakini tukisema udhia ni kile ambacho watu wanakufanyia, ni kama mateso.
Watu wanakutendea, wanakufanyia ubaya, wanakufukuza kazi, wanazuia mzigo wako. Hivyo hiyo inaitwa nini? Udhia. Ila dhiki ni umekosa wateja, dhiki ni umekosa nguvu za kufanya kazi, dhiki ni umekosa chakula, umekosa nyumba, umekosa fedha, umekosa ada, umekosa pango. Tunaita ni nini? Ni dhiki. Lakini udhia, kuna mtu anafanya hicho kitu, anakuchongea ufukuzwe kazi, mateso yanaitwa ni mateso watu wanakufanyia. Sasa jua lipo, dhiki zipo, na Yesu akasema duniani mnayo dhiki, lakini mfanyeje? Mjipe moyo. Kwa hiyo dhiki zipo, kwa hiyo jua lipo. Kuanza biashara kukosa wateja kunaweza kukawepo. Kuanza biashara alafu watu wakakuchongea, wakakuroga, wakakufanyia hiana, hiyo ipo. Ila ili uendelee kufanya biashara, biashara yako iendelee kuwepo, itategemea mizizi yako ina urefu kiwango gani. Ukiwa unamtumikia Bwana, dhiki ipo, udhia upo, vita utakutana nayo asubuhi na mchana, kupungukiwa kupo, mafunuo kukata kupo kabisa. Yaani kuna saa unakaa hakuna ufunuo. Hakuna ufunuo. Kuna saa upako haupo kabisa, haupo. Haupo. Ila sasa ili uendelee kutumika mbele za Bwana itategemea mzizi wako, msingi wako ni upi. Na kama ule msingi utautunza na kuulinda, hata jua lipige namna gani, utaendelea kuwepo, utafanya biashara, utafanya siasa, utafanya utumishi katika jina la Yesu. Na ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba Bwana alinde mizizi yako, alinde msingi wako, utakaa imara katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Kwa mfano tu mimi, msingi wa utume, wa utumishi ambao Bwana amenipa, msingi wa kwanza ambao mimi nilianza kumtumikia Bwana ni injili ya mtaani. Kasipika kangu, yani huo ndio msingi wangu na siwezi acha. Kwenye gari yangu kule nyuma kuna spika na imechajiwa muda wote. Nikipita tu mahali nikajisikia nafungua kule spika naweka pale napiga. Ndio msingi, siwezi acha. Hata kama Bwana amenipigisha hatua sawa, lakini siwezi acha. Hiyo ndio msingi wangu. Msingi wangu pia mwingine ni neno. Ni neno, ni neno. Yaani hiyo kuhusu mimi ni mlevi, ni muumini wa neno la Bwana. Ni muumini wa neno la Bwana. Kuna saa nilikuwa nasomaga Biblia nikiwa chuo mpaka nazima. Na mimi nikiwa nasoma Biblia sisomi kama wewe. Mimi nikisoma Biblia nakalili, nakalili, nakalili kabisa. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo na ndugu zake. Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera. Zera akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salimoni, Salimoni akamzaa Boaz kwa Rahabu, Boaz akamzaa Obedi. Nakariri kabisa. Ndio msingi wangu. Siwezi acha. Yaani ni kukalili kwanza, kuelewa ni baadaye. Nikiacha hivi itakula kwangu. Haleluya. Yeah. Msingi wangu mwingine alikuwa ni mikesha. Mimi ni mikesha. Mikesha. Ndio maana mimi nikiwa nyumbani napita pita mahali labda kwenye YouTube, nikiona mahali kuna mkesha, nimeshainuka. Nimeshaenda kwenye mkesha. Kwa hapa Dar es Salaam unakuta sometimes kuna mikesha na mimi bahati mbaya ni hivi, ukinialika kwenye mkesha kama kwenye ushirika wenu sikatai. Hata kama na mkesha mwingine sikatai. Kuna saa hapa mjini unafanya mkesha mpaka mitatu. Unawaambia sasa nitaanza kuhubiri saa 4 mpaka saa 6. Kwa hiyo naangalia nianzie wapi, nitaanzia huko. Napiga saa 4 mpaka saa 6. Nikimaliza nahamia wengine. Nawaambia wengine tutaanza saa 6:30 mpaka saa 8. Alafu wengine nawaambia tutaanza kuhubiri saa 9. Sasa ndio msingi wangu. Yaani ndio ilikuwa maisha yangu hayo. Kwa leo hii siwezi kusema eti nimechoka. Nachoka kwa lipi? Yaani unachoka kwa lipi, una nini? Hapa mjini huna kiwanja, unachoka kwa lipi? Mimi nawashangaa sana watu wanasema eti nimechoka. Umechoka kwani una nini hapa mjini? Haleluya. Unachoka kwa lipi? Yaani lazima ule msingi wako uulinde, uutunze. Ni kitu gani ambacho ndio msingi wa ndoa yenu? Kilinde hicho.
Kama uliambiwa sura yako ni ya mviringo, hakikisha unakuwa mviringo, shauri yako. Siku ikiwa mstatili ama mraba. Sasa kuna watu ambao walipoanza vitu walikuwa na msingi mzuri. Alikuwa akifika asubuhi anaiombea biashara yake. Kabla anaomba anaiombea hiyo biashara. Ila muda ulivyoenda, mambo yalivyokuwa mengi, yalivyochanganya, haombi tena. Huyu jua likiwaka ameyeyuka. Unaanza kitu na kitolea sadaka na zaka, unakuwa mwaminifu kabisa, yani unapiga mahesabu, yani hivyo. Mungu humwibia hata senti 5, lakini mbaya zaidi hata wewe hujiibia hata senti 5. Yani kama ni 10 neti ni 10 neti, huongezi wala upunguzi. Ulikuwa makini, Mungu humuibii wala wewe hujiibii. Lakini sasa hivi ule msingi umeuacha. Na kweli ulistawi, ulienda vizuri, uliota, hata kama ilikuwa ni kwenye mwamba, hata kama kulikuwa uliota, ulienda. Ila shida ni kwamba ule msingi uliuacha. Wahubiri wengi wao wanasema ya kwamba unakuta waimbaji wengi wanapoanza kuimba nyimbo zao za Injili, wanakuwa wanafunga, wanaomba, wanatoa sadaka, Baba niinue Mungu. Na kweli Mungu akishamuinua, albamu ya kwanza na waka wanasema inauzaga sana. Baada ya hapo ule msingi wanauacha. Halo. Halo. Kwa lazima jambo la kwanza utengeneze msingi mzuri. Wapendwa katika Bwana, ukiwa unaanza jambo, usianze kwa magumashi magumashi. Usianze kwa ujanja ujanja. Usianze kwa wizi wizi. Haleluya. Kama ni jambo unapaswa ulilazimishe, lilazimishe. Kama ninatakiwa ulipe kodi, ulipe kodi. Usianze kwa ujanja ujanja. Lifanye jambo lako liwe formal, liwe rasmi. Msingi wako uwe msafi. Sasa tunaanza mambo kwa janja janja, wengine tunaanza mambo kwa janja janja nyingi sana, kwa hivyo hivyo, yani hivyo hivyo hivyo, kwa wizi wizi. Mnamuibia Bwana, mnaibia na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Yusufu aliwaambia ndugu zake kule Misri, ndugu zake na wa Misri, akawaambia hivi, leo hii nimewanunua nyie kuwa mali ya Farao. Kwa hiyo mbegu zenu ni hizi, kapandeni. Akawaambia mbegu zenu ni hizi, kapandeni. Akawaambia itakuwa sehemu ya 5 ya mavuno mtamletea Farao. Sehemu ya 4 itakuwa ni yenu wenyewe. 5 jumlisha 4 ni ngapi? Mko vizuri kwenye mahesabu. Kwenye 10 imepelea ngapi kufika 9, kufika 10? Maana na sehemu ya 5 ni ya Farao, sehemu ya 4 ni ya kwao wenyewe, sehemu ya 1 ya 10 ambayo ndio fungu la 10 ni ya nani? Ni ya Bwana. Aliwaambia hivyo. Ile Farao, ile sehemu ya Farao, kodi. Ulipe kodi. Acha ujanja ujanja unarukaruka, ulipe kodi. Tena ndio unaanza kabisa, unarukaruka. Hivi hakuna mtu kwa unatafuta mtu hivi hakuna mtu kwa TRA yuko anifanyie. Ulipe kodi. Ukiwa unaanza jambo lako, msingi wako unapokuwa unaanza, hakikisha hakuna uchafu uchafu. Hakuna janja janja. Uwe msingi wako uwe ni mzuri, na uweke msingi katika Kristo Yesu. Ukianza jambo lako, anza na Bwana kwa nguvu kweli kweli. Kuna watu tu, yani kuna issue yake, unakuta ana issue yake kubwa sana. Unaenda kuiombea ile issue. Yani ameotesha hapo mjengo hapo wa B, nyumba yake ya kuishi, anataka ahamie. Unaomba, unaomba, baadaye anatoa sadaka kwa Bwana. Ni kweli ni sadaka kwa Bwana. Ila huyu unamwangalia hivi, huyu kondoo huyu kondoo wa Bwana, huyu kondoo. Unajua huyu kondoo huyu, si nimuite nizungumze naye nimuelekeze kwamba kuna ibada ya Jumapili aende kanisani pale akafanye kitu gani kwa ajili ya issue ambayo ameifanya hapa. Lazima msingi wetu uwe ni nani? Ni Kristo. Najitahidi sana unapotaka kuanza jambo fulani, weka msingi mzuri. Haleluya. Weka msingi mzuri. Jitahidi uweke msingi mzuri. Unaweza ukaanza jambo kubwa. Kama una jambo kubwa kwenye picha huku mwanzo, lianzishe kama taasisi. Yani iwe fomu, yani isiwe kama wewe kama hivyo, yani weka msingi mzuri. Kuna watu baadaye wanakuwa na vitu vikubwa sana, lakini tangu mwanzo hakujifunza mambo ya utawala, hakujifunza mambo ya professional, hajui yani hivyo. Hela anapokea yeye, kila kitu ni yeye, HR ni yeye, mwajiri ni yeye, hakuna yeye mahali ambapo anawajibika, hapapo. Kitu nikushauri, hata biashara yako ile ya kuuza mkaa pale nyumbani, nyuma ya nyumba yako, tengeneza hata kabodi. Kwa kuna mahali unawajibika. Haleluya. Hampendi haya mambo, hamtaki haya mambo. Unajua iko hivi, msingi mzuri pia ni imani. Yaani wewe unajitabiria kwamba utafika mahali fulani. Yule mwanamke wa Sarepta alikuwa na konzi ya unga, ana konzi ya unga, lakini ameitia kwenye pipa. Konzi ngumi ya unga ameiweka kwenye pipa. Hey. Konzi ya unga, angalau kisado, iweke kwenye kisado, katia kwenye pipa. Ile ni imani kwamba ipo siku nitaongezeka, ipo siku nitapata vingi. Kwa hiyo hakikisha msingi wako, hata kama haujakaa kaa vizuri, piga msingi wa maana wa kueleweka. Hata kama hela haziko vizuri sana, kanunue heka tatu hapo, heka tatu, alafu tia pale nyumba yako ya chumba kimoja na sebule. Alafu kuna siku Bwana atakuinua, hiyo heka tatu itajaa katika jina la Yesu. Hata kama hauna mtaji mzuri hivyo haujakaa vizuri, una mtaji tu wa kuanza na kuku wawili, mabanda, tengeneza banda la kuku 2000. Ile pia ni imani. Msingi wako pia huwa ni imani. Wewe unategemea kwenda wapi? Kuna saa nilienda nilikuwa nataka kufungua kampuni. Sasa nikawaita wanasheria wanishauri mambo ya kufungua kampuni. Wakawa wananiambia sasa sisi kampuni hii inatakiwa sasa uifungue, usiweke, akaniambia usiweke si limited, si ikiwa limited, si ni na nini, si itakuwaje kuwaje, ushuru unakuwa ni mwingi. Lakini sasa mimi nataka hiyo ya ushuru mwingi, hiyo hiyo ndio mnipe, hiyo hiyo ndio. Kuna saa hata kama kampuni yako, kama mimi sijui masuala ya makampuni, kama unaweza kufungua ni kampuni ni international, wewe lifungue tu. Wewe sijua msingi wako ndiyo imani yako. Hata kama una konzi ya unga, usitie kwenye kikombe, katie kwenye pipa. Kuna saa itaongezeka, kuna saa itakuwa, utapata vingi katika jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Inua mikono yako tu juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, mizizi yangu itakuwa mirefu, msingi wangu utakuwa mrefu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba ee Bwana, msingi wangu uwe salama. Kila kitu ambacho Bwana kwa hicho nilisaidika nikakua na kumea, ninakilinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi. Haleluya. Jua haliyeyushi kila kitu, ila asili ya kile kitu ndiyo kitayeyuka. Jua haliwezi kuyeyusha kuni. Jua haliwezi kuyeyusha kuni. Jua litayeyusha barafu. Asili yake ni maji. Halo. Jua haliyeyushi kila kitu. Changamoto, dhiki inaweza ikatokea hapa, si corona, si nini, si kila biashara itakufa. Si kila biashara itakufa. Kuna biashara kama za kuuza sanitizer ndio zitaanza kukua sasa na kumea. Kwa lazima ujue jua haliyeyushi kila kitu, ila linayeyusha kulingana na asili ya hicho kitu. Halo. Kitabu cha Kutoka kinasema ya kwamba basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa, na hapo jua lilipokuwa kali, na hapo jua lilipokuwa kali kikayeyuka. Wakati mwingine jua likiwa kali, kama unatokana na barafu, msingi wako ni barafu, unayeyuka. Kama msingi wako ni maji, utayeyuka. Kama wewe ni ice cream, utayeyuka. Dar es Salaam jua lipo linawaka sana, lakini mimi nikwambie hivi, kuna wengine hata hawajui da kama kuna joto, hawajui kabisa kama kuna joto. Gari yake ni full AC, iko vizuri, akiingia ofisini AC, hivyo. Kwa hiyo ni mimi na wewe tu tunaopanda daladala ndio tunasikilizia mziki wa jua.
Saa unapigwa na jua mpaka unawaza ukajificha kwenye kivuli chako ili upate joto. Kwa hiyo, lakini ni imani yangu kwa Bwana, jambo lolote ambalo utakalolianzisha, msingi wake utakuwa ni Kristo, msingi wake utakuwa ni Bwana, mzizi wake utakuwa ni Bwana. Hata kama jua litawaka, havitayeyuka vya kwako katika jina la Yesu. Inua mikono yako tu juu kwa Bwana, sema Bwana Yesu, ongeza sauti, Bwana Yesu, vya kwangu havitayeyuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe Bwana, wewe Yesu ndiyo msingi wangu. Wewe Bwana, wewe Mfalme ndiyo msingi wangu. Vya kwangu havitayeyuka. Amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi, haleluya. Lakini pia jitahidi pia kuboresha msingi wako. Jitahidi sana kuboresha msingi wako. Unapotaka kuanza jambo, tafuta taarifa, tafuta, tafuta taarifa. Haleluya. Tafuta, tafuta taarifa. Amen. Ili msingi wako uwe umenenepa kidogo. Kama una mpango wa kwenda mbele, tafuta, tafuta taarifa kila wakati. Endelea kama unafanya biashara, tafuta hayo maarifa kuhusu biashara. Unanenepesha msingi wako na mizizi yako. Mizizi ikiendelea kupata maji hivyo, ikiendelea kupasua miamba, mizizi inakuwa inarefuka, inarefuka. Kwenye maisha kila siku tafuta taarifa mpya kuhusu kwenye eneo ambalo upo. Haleluya. Yaani jitahidi kila siku upate taarifa mpya, taarifa mpya nzuri kuhusu kwenye eneo ambalo. Kwa kufanya hivyo msingi wako utakaa sawa sawa. Msingi ukiharibika, mwenye haki anapata changamoto kidogo. Biblia inasema ya kwamba misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sio hana cha kufanya, cha kufanya kipo, ila kuna ugumu fulani. Amen. Amen. La msingi, linda misingi ambayo ulianza jambo likachipuka. Kama kuna msingi uliokuwa nao mzuri, ulikuwa unaomba, unafunga kwa ajili ya biashara, unafunga kwa ajili ya hiyo taasisi, na ikaanza kukua, unaiona, huo msingi ulinde. Kama ni ibada, linda huo msingi. Kama wengine misingi yao unakuta ni mke wake ndio anakuombeaga, hakikisha unakuwa naye, usimtese, usimnyanyase, usimfukuze. Simesikia eh? Haya. Vita ya tano. Ni ya tano eh? Ya, ni ya tano. Vita ya tano ya mpanzi anakutana nayo ni vita ya miba. Ni vita ya miba, ni vita ya miba. Ni vita ya miba, ni vita ya miba. Ule mstari wa 7 kwenye kitabu chetu cha Marko anasema hivi: nyingine ikaanguka penye miiba, na ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine zilianguka kwenye miiba, na ile miiba ikamea. Nataka uone lile neno, na ile miiba ikamea. Kwa ile miiba ilikuwa chini kwenye uso wa nchi, ilikuwa na yenyewe haijamea. Ile mtu akaenda akatupa mbegu, asijue na pale kuna nini? Kuna miiba. Na asili ya miiba, miiba haizaagi matunda. Miiba hainaga matunda. Lakini ile mbegu ilipoanza kumea, na ile miiba ikamea. Na kwa bahati mbaya inaonekana miiba ilikuwa inamea haraka kuliko mbegu, na ndio maana ilisonga. Halo? Kwa hiyo kwenye maisha miiba inaotaga haraka, waga inamea haraka kuliko mbegu. Okay. Kwenye mafafanuzi akasema hivi, ule mstari wa 18 kwenda 19. Akasema hivi, na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ili ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Unaanza jambo lako, unaasisi jambo lako, linaanza kukua kabisa. Umefungua kiduka chako cha kuuza nguo, nguo za watoto, umeanza, ni mdada, ni mama, unatuzia online, mapochi, online sketi na vitambaa. Ni kweli kabisa. Ndio kwanza biashara imeanza, ndio umeanza anza, yani tayari umeanza anza. Ila sasa shughuli za dunia zikawa nyingi, ukawa na mambo mengi yasiyozalisha.
Na hapa kina mama mnaongoza, mna mambo mengi, mna shughuli nyingi ambazo hazizalishi. Sasa mwisho wa siku kila ambacho umekianzisha, kwa sababu una mambo mengi, mirija ni mingi ya kutumia hiyo unachokipata, hakizai, hakionekani kama kina matunda. Kwa sababu gani? Shughuli nyingi, shughuli nyingi. Kila pati ni ya kwako, kila nguo inayotoka ni ya kwako, kila mshono ni wa kwako, si pande sita, mlango wa teksi. Yani kila rasa inayotoka unayo, Zizo, King Afro, kila sashi, yani kila kitu. Punguza shughuli. Hata mshahara ulionao ni mkubwa mno, ila una shughuli nyingi. Kitchen party, kapra mama, si nini, mpaka na gara party, yani mambo mengi. Wamama, Bwana asifiwe. Punguzeni shughuli. Shughuli ambazo hazizalishi siwe chache. Alafu na wewe usiwape watu shughuli nyingi sana na wewe. Mimi sasa sijui hapa, labda ni usukuma wangu na ushamba wangu. Mimi waga nawaza tukibinadamu. Wewe unaoa mke wako, kwa nini wasumbue wengine kwenye raha yako? Yaani raha yako wewe, kwa nini wasumbue watu, wachangishe changishe wenzako, wasumbue huko? Raha ni ya kwako, kwa nini? Sasa hii inaweza kawa ni ushamba wangu, lakini waga natafakari hivi, yani wewe sasa hiyo inaweza kawa ni mimi na usukuma wangu, labda pia na asili yangu, kwa sababu tangu nimezaliwa sijawahi fanya sherehe yoyote mimi. Tangu nimezaliwa. Sherehe, harusi ambayo nishawahi kuhudhuria ni moja, tena kwa amri ya mchungaji. Sasa inaweza ikawa ni kasumba yangu au ni udhaifu wangu, si ndio? Kwa hiyo usisajili kwenye ubongo wako, sawa? Fanya tu kama linapita, ila tu utafakari na mimi pamoja. Wewe shughuli ni ya kwako, furaha ni ya kwako. Kwa nini utese watu kila siku meseji? Familia ya bibi na bwana nchi inakukumbusha. Kwa nini kila siku tu meseji tule? Kwa kuna saa pia na nyie mnatupunguzia sisi tusizae, kwa sababu mnatusonga sana. Mnatusonga, yani mnatusonga. Yaani mtu ndio kwanza kaanza kabiashara, ila meseji za michango ni nyingi. Kuna watu hapa wangefanikiwa, mmewasonga sana kwa meseji zenu, mnawakumbushia. Hello. Sasa fikiria kwa umri huu ulionao, kuna watu gani umesoma na watu wangapi kuanzia sekondari uje chuo bado kazini? Yaani watu kwa harusi unachanga ni kila siku, ni kila siku, ni kila siku. Mimi nikushauri tu wapunguzie watu msongo. Kama una issue yako, chukua watu wako wachache ambao mko nao hapo, hao wachache hao 10, 15, 20, mfanye shughuli yenu. Ni mimi lakini mawazo yangu sio neno la Bwana hili. Amen. Msiseme Bwana hili ni mimi. Ila kama umeanza jambo ndio kwanza linaanza kumea, ndio kwanza linaanza, punguza shughuli. Sasa mtu unakuta kwa sababu una shughuli nyingi, yani ndio kwanza umeoana na mume wako, kila siku naga nenda kwenye birthday ya rafiki yangu, birthday unapa, hiyo ndoa itakushinda dada. Punguza miba. Halo. Anasema shughuli za dunia zikalisonga. Kwa miba ni shughuli nyingi, shughuli nyingi. Kila nyama choma festival huko, si ni nini nini, yani kila kitu upo, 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 wapi upo. Ni mama wa heka heka. Unafika nyumbani saa 5 umechoka kama mpasua miamba. Shughuli nyingi. Utaua ndoa. Ni kweli ndoa umeasisi, umeanza ndoa, ila kwa shughuli zako hizi. Kwa sababu umeanza biashara, huwezi kwenda hata asubuhi, unaamka umechoka. Nini? Ulikuwa una shughuli nyingi. Kazi unaenda saa 6, baada saa 9 umeshafunga biashara. Una mambo mengi ambayo sio ya kuzalisha. Ukija nako mwambie jirani, punguza shughuli nyingi ambazo hazizalishi.
Unajua lazima ile ratio ya utegemezi ya kutoa upambane nayo ipungue. Haleluya. Hutaona faida kwenye hiyo biashara kwa sababu una shughuli nyingi mno. Yaani issue ni nyingi yani. Yaani mpaka tunakujua wewe ndio mama msiba. Kila siku kazini unafiwaga, yani wewe unafiwaga tu kila siku, unafiwaga tu kila siku. Na umefiwa na baba wa baba mdogo wa baba mdogo wa baba mdogo wa baba mdogo yule. Unataka uende Moshi wewe. Halo, miba ikaisonga. Anasema na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia. Wakati mwingine tukianza jambo tunataka sha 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 sha. Kwa hiyo pakitokea kuna gap la kupata fedha kwa njia nyingine, tunataka hiyo kitu sana. Pakitokea madiri ambayo utapata kwa njia fulani hivi, tunataka sana hayo mambo. Lakini wakati mwingine haya mambo yataleta kashfa kwenye kampuni yako, kwenye taasisi yako, kwa sababu nataka shortcut, fast. Na watu kwa sababu wanataka fast, ni kizazi cha fast, kila kitu ni fast. Kama ni chakula fast food, kama ni nini fast, kama ni ndege iwe fast. Yaani hivyo mnataka hivyo cha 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 cha. Kwa mwisho wa siku, kwa sababu nataka hivyo, upate vitu vingi, upate matokeo leo, upande leo leo muhogo, uote leo leo, uzae leo leo, uvune leo leo. Unaitwa Mr. I want it now. Yaani leo ni unataka leo leo. Utafanya udanganyifu wa mali, utafanya vitu vingine ili upate. Na haya mambo mwisho wa siku yanaweza kukuchafua, yakaharibu na career yako. Kila nasema na tamaa za mambo mengine. Lile neno mengine ni la muhimu sana. Ukiwa na tamaa na biashara yako ikue, iendelee vizuri, pia ni jambo la baraka, pia sio vibaya, ila tu sasa utumie njia sahihi. Ila sasa mtu anakuwa na tamaa za mambo mengine, ana tamaa za mambo mengine ambayo sio ya uzalishaji. Kuna maisha kama haujafikia hiyo level, ishi maisha yako halisi. Haleluya. Unajua maisha ya kuigiza yana gharama kubwa kuliko maisha halisi. Kwa sababu gari ukodi, nguo ukodi, nyumba ukodi. Yaani hivyo ufanye fanye hivyo ili uonekane na wewe ni nani? Ni mtu. Suti ukodishe, hivyo ukodishe, ukodishe. Umepata wageni na kwako tunapajua, inabidi ukatafuta apartment ya kukodi kwa siku hiyo. Maisha ya kuigiza ni gharama kuliko maisha halisi. Punguza tamaa za mambo mengine, ishi maisha yako. Kama unakandamiza kama Mwalimu Mussa Mussa, kandamiza. Ukibana pua utapata shida ya koromeo, utafanywa operation mara 9 bure. Kuwa halisi, kwani una shida gani? Halo. Halo. Sasa sisi tukianza vitu tunakuwa tena tuna tamaa na mambo mengine ambayo pia hayazalishi. Tunataka tuonekane hivi, nionekane sawa, ni sawa, ni vyema. Lakini sasa ishi uhalisia wako. Halo. Inua mkono wako tu juu kwa Bwana, sema Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unisamehe kwa damu ya Yesu. Amen. Lakini pia nataka uone alipozungumzia miba, alizungumzia kuhusu shughuli za dunia, akazungumzia kuhusu udanganyifu wa mali, akazungumzia kuhusu tamaa za mambo mengine. Lakini pia jambo jingine kuhusu miba huwa ni udhaifu wa mwili, udhaifu wako, madhaifu yako. Unafahamu nani Paulo alisema nimewekewa mjumbe mwiba kwenye mwili wangu. Ulikuwa ndio udhaifu wake. Kuna wakati mwingine kwenye maisha madhaifu tulionayo, ni kweli biashara imekuwa imeendelea vizuri, ila una udhaifu fulani unao, unatumia fedha vibaya. Huo ni udhaifu wako, huu utaifanya hiyo biashara isizae, ni miba inasonga. Kwa hiyo ni muhimu sana pia unapoendelea kukua kibiashara ama kisiasa ama kiimani ama kiutumishi, uendelee kudhibiti udhaifu ulio nao. Haleluya. Kwa mfano mimi wakati naanza kutumika, udhaifu mkubwa ambao nilikuwa nao nikiwa ninahubiri, jambo la kwanza nikiwa ninahubiri, nataka nikuonyeshe wewe haujui kitu. Yaani mimi ndio mwamba. Huo ulikuwa ni udhaifu mkubwa sana. Nimepambana nao lakini Bwana amenivusha hapo. Udhaifu Udhaifu mwingine niliokuwaga nao, lazima siku ya kwanza nitoe matais kidogo, yani angalau niwapigishe mitamba kama watano hivi sita hivi, mgalagala hapa chini hapo sasa nitajua. Lakini siku hizi haiko namna hiyo, ni udhaifu. Kwa kuna mahali ukienda watu wanakushangaa, una ya. Kwa ni muhimu sana kwenye maisha unapokuwa uendelee kupambana na madhaifu ulionayo. Uache kuongea ovyo ovyo, kutukana matusi, matusi yako upunguze, na message uwe unaandika message yote, neno lote. Sasa uandike sasa yote, sio XX, uache ufo mtu wako. Yaani wewe kuna hivi huyu ndio wewe ndio mkurugenzi wa hiyo kampuni. Umeandika vifupi. Kwa kuna madhaifu unayo, wakati unakuwa pambana nayo. Amen. Pambana nayo. Kuna mahali utakwama. Mimi asili niko napambana. Mimi udhaifu wangu pia mwingine ambao ni mwiba napambana nao mpaka sasa hivi ni simu. Yaani simu kuchati, tumia unipigia simu. Oh, ni shughuli kweli kweli. Nishaye kuachwa na wachumba watatu kisa simu. Unapigiwa simu mtumishi, unatumia message unajibu baada ya mwezi mmoja. Lazima uachwe. Kwa niko napambana, haleluya. Nakaribia navuka. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Kwa hiyo usiruhusu miba ikusonge, itakukwamisha. Itakukwamisha. Halo? Ya, na udhaifu, miba mingine ni watu, miba mingine ni watu, miba mingine ni watu, miba mingine ni watu, miba mingine ni watu. Hesabu 33:55. Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakaowasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu. Hii ndio changamoto ya Kiafrika. Ndio kwanza unaanza ka biashara, lakini shangazi, dada, wadogo wanakusonga, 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 wanakusonga. Lakini pia kwenye maofisi kuna watu ni miiba, kusonga, wanakupa stress, wanakusonga, wanakusonga. Mwisho wa siku unashindwa kuzaa kila ambacho umekizaa. Ni maombi yangu kwa Bwana, kila miiba inayomea Bwana iondoshe kwa jina la Yesu. Naomba tusimame tumpigie Bwana makofi mengi mengi. Amen. Amen, amen. Haleluya watu wa Mungu. Naomba uandae sadaka yako ya thamani mbele za Bwana. Homework utaenda kuomba. Haleluya. Inataka tumshukuru Mungu hapa kwa sadaka yetu ya thamani machoni pake. Tunataka tumshukuru. Andaa tu sadaka yako ya thamani, sadaka yako ya imani mbele zako, mbele za Bwana. Inua tu sadaka yako, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa uaminifu wako na upendo wako. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu kwenye maisha yangu. Ninaomba e Bwana, kila jua ambalo litawaka duniani kote, e Bwana, mimi nisinyauke, biashara yangu isinyauke, keria yangu isinyauke, maana leo ninajipanda kwenye vijito vya maji na mizizi yangu itamea mpaka chini na juu nitatoa matunda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila msingi ulio mzuri kwenye maisha yangu ninaufunika, ninaulinda, sitauacha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, e Mfalme, niepushe na miiba inayomea kwenye maisha yangu ili kusonga biashara yangu. Niepushe na tamaa isiyofaa, niepushe na shughuli nyingi ambazo hazizalishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, e Yesu, kila miiba inayonisonga, miiba watu wanaonisonga, wanaonisonga, ili Bwana niharibikiwe, uwanyamazishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mchana wa leo ninatangaza mbegu yangu nitaipanda katika udongo mzuri. E Bwana, e Yesu, mawazo yangu yatamea, yatakuwa halisi kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi ya shangwe.
Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Basi tupokee baraka za Bwana. Amani ya Kristo Yesu ipitayo akili zetu zote, na mawazo mema ya Bwana yakae ndani ya mioyo yetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninaomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Muda huu tunataka kumtolea Mungu sadaka na dhabihu. Kwa hiyo tutamtolea Mungu wetu sadaka na dhabihu kwa upendo kabisa.